Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi cha KitabuChaDhahabu. Kipindi hiki kinakupa nafasi ya kufahamu vitu mbalimbali vinavyopatikana ama vinavyosomeka kwenye vitabu vya Roho ya Unabii. Kama ilivyo ada, kwa mwaka huu tumekuwa tukijadili na kuchambua kitabu cha WazeeNaManabii, na siku hii ya leo tena napenda kukaribisha katika kipindi hiki tukiendelea na kitabu hiko hiko, lakini katika sehemu nyingine, sehemu inayosema Yakobo na Esau. Mimi ni mtangazaji wako Rebecca Dennis, na siku hii ya leo nipo naye Mchungaji Baraka Tungaraza. Karibu sana Pastor.
Nashukuru sana, asante sana.
Kabla tujaendelea na kipindi chetu tupatie ombi.
Sawa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neema yako na namna ambavyo unajali maisha yetu. Ni wasaa mwingine ambao tunatamani kufahamu hekima yako kuhusu maisha yetu kupitia wahusika mbalimbali wa Biblia, na kwa namna hiyo basi endelea kutakasa nia zetu na kuwa nasi katika kipindi hiki kwa jina lako Yesu. Amina.
Amina. Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako muda huu, napenda nikukaribishe kwenye kipindi chetu, kipindi cha KitabuChaDhahabu. Na siku hii ya leo kama nilivyosema hapo awali, tunakuwa tukiongelea sehemu hii inayosema Yakobo na Esau. Katika sehemu ya leo tutaangalia Yakobo na Esau ni akina nani katika swala zima la Biblia na katika kitabu cha Mwanzo, lakini zaidi ya yote tutakuwa tukilenga hasa ushindani wa ndugu, tutakuwa tukiangalia udanganyifu, tutakuwa tukiangalia pia uingiliaji kati wa Mungu katika swala zima la maisha ya Yakobo na Esau. Mchungaji, maombi ya Isaka ya kupata watoto yalijibiwa na Mungu.
Yes.
Lakini katika muktadha wa utasa wa Rebeka, unaliongeleaje hilo ukihusianisha Rebeka, lakini pia tukimgusia na Sara ambaye pia ni mama mkwe wake Rebeka, lakini pia alikuwa tasa.
Yes.
Tunaweza tukaliongeleaje hilo hapo?
Na nashukuru sana dada Rebeka. Kiukweli Mungu amekuwa ni mtoa ahadi kwa watu wake kama ilivyo kwa Ibrahim na mke wake Sara juu ya kupata mtoto. Haijalishi muda gani ilichukua, lakini ahadi ilitimia. Hilo linajitokeza pia kwa Isaka anapomwoa Rebeka. Rebeka anakuwa tasa, lakini katika hayo Isaka anapomuuliza Bwana na anapomuomba kwamba basi Bwana, hebu ufungue mke wangu, Mungu kwa uaminifu wake kwa wakati ambao aliona yeye ni sahihi, basi mwanamke yule alifunguliwa. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba kwa sababu ahadi ya Mungu ilikuwa ni kwa uzao wa Ibrahim kwamba atakuwa na uzao, kwa hiyo alikuwa na shaka, so alikuwa ni muda. Kwa hiyo kwa Rebeka naye pia tunaona Bwana anafungua na anakuwa vizuri na anapata watoto pia.
Kipindi Yakobo na Esau wanazaliwa, Ibrahimu alikuwa hai?
Hapana, Biblia inaeleza kwamba alikuwa alishafariki na hivyo Yakobo mpaka anakuwepo na ana watoto wao, maana anamuoa huyo binti alikuwa na miaka 40. Biblia inasema hivyo, I mean Rebeka. Kwa hiyo yes.
Okay. Sasa unabii kuhusu mapacha hao wawili unafananishaje uhusiano wa wakati ujao kati ya Esau na Yakobo?
Asante. Biblia imeelekeza wazi baada ya kuwa ahadi imetimia ya mapacha hao kuzaliwa na kile ambacho kitakuwa kwao, nabii wao ni kwamba yatakuwa ni mataifa mawili makubwa ambayo yatakuwa yakikinzana, na mdogo mkubwa atamtumikia mdogo. Huo ndio ulikuwa unabii ambao ulitolewa, lakini pia ambao ungetimia kadiri ambavyo watoto wao wangeendelea kukua na kuwa watu wazima na kujitawala wao katika mambo yao binafsi. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho Bwana alimwelekeza Rebeka pale ambapo hali ilikuwa ni mbaya. Biblia inasema aliona ushindani, huenda wakati fulani nilikuwa najaribu kupiga picha, unajua mama wajawazito kuna muda akikaa nisikia mtoto anacheza. Sasa huenda pambano lilikuwa kali kiasi kwamba akawa anaona mbona hii hali imekuwa ni ngumu sana. Hivyo Bwana akamjulisha kwamba katika uzao wako huu ni mataifa mawili makubwa haya na yatakuwa yakikinzana, na kimsingi mdogo atamtawala mkubwa. Yes.
Na kuzaliwa kwao, utata wa kuzaliwa kwao ulikuwaje?
Yes, Biblia imeelekeza wazi. Anasema wakati Esau anazaliwa, Esau ndo alianza kutoka, Ambaye kimsingi anakuwa ni mtoto wa kwanza, na anasema alikuwa na mwili mwekundu, lakini alikuwa mwili wake una manyoya tangia akiwa mdogo. Lakini wakati anatoka, Biblia inasema Yakobo alikuwa kamshika kisigino wakati anatoka. Kwa hiyo hiyo si kawaida, ninaamini leo kujifungua mapacha inaweza ikawa swala tata kidogo kwamba mtoto anatoka kamshika mwenzie kisigino.
Mwanzia kisigino.
Kwanza hiyo nguvu anaitoa wapi? Lakini ni mpango wa Mungu na namna ambavyo Mungu anatengeneza mambo yake, basi uzaliwaji unakuwa namna hiyo.
Sawa, angecheza kidogo angekuwa wa pili.
Sasa. Ndio.
Anyway, mchungaji, majibizano ya kama ulivyosema Rebeka alikuwa akikaa labda kwa sababu ya ule unabii na ushindani wana ule mtoto anacheza, inaonekana kama ni ushindani ndani ya tumbo.
Yeah.
Hiyo ilikuwa inaashiria muktadha gani wa ushindani wa hawa ndugu wawili?
Yes, kama vile ambavyo unabii ulikuwa unasema watoto hao watakapozaliwa yatakuwa ni mataifa mawili makubwa kwa ushindani kwanza katika tumbo, lakini katika kile kitendo cha kuzaliwa mwenzake kumshika mguu, nilikuwa ni kuendelea kuonyesha uzito wa hilo pambano na kile ambacho kilitabiriwa kingetimia kwamba mataifa yatakuwa ni makubwa, na kwa watoto hawa yataibuka mataifa haya mawili na yatakuwa yakikinzana. Na kwa namna hiyo tutaendelea kuangalia hapo mbele zaidi kwa namna gani sasa.
Rebeka alimuuliza Mungu swali gani?
Nadhani baada ya lile pambano, baada ya kuona hali isiyokuwa ya kawaida, ulikuwa ni wakati mgumu kwake kama ambavyo tumeeleza awali, na hivyo swali lake likawa akawa anahisi namna ya tofauti, na huenda pia aliuliza wanawake wengine. Na najaribu kufikiria pia kwamba je, ikiwa na mapacha ndio inakuwa hali hii, lakini aliona hali ni ya tofauti kidogo, na hivyo swali lake kwa Mungu likawa ni kwamba hii namna ni namna gani? Na Biblia imeeleza wazi tunaposoma yuko kitabu cha Mwanzo hapo, na mimi kama sio 25 24, anaeleza vizuri kwamba alikuwa na wasiwasi na hivyo akahitaji atisi udhihirisho na amani kutoka kwa Bwana kwamba je, hiki kinachoendelea ni kitu salama au namna gani? Nashawishika kusema kama mwanamke alikuwa na wasiwasi.
Okay.
Yes.
Sasa mchungaji, tuongelee tabia za Yakobo na Esau. Walikuwa na tabia gani tofauti?
Asante. Yakobo na Esau, Biblia inaeleza wazi na hata kitabu cha Roho Nabii cha WazeeNaManabii kwamba watoto walikuwa na tofauti. Kwanza Esau ambaye alikuwa ni mkubwa, yeye alikuwa ni mwindaji, alikuwa ni mtu ambaye hakai nyumbani, hatulii, ni mtu wa kutoka, na alikuwa ni mtoto ambaye kimsingi kwa muktadha Biblia ilivyomuelezea amechangamka. Hawezi kutulia, anafanya shughuli nyingi na akili yake ipo namna hiyo. Lakini Yakobo kwake ni tofauti, alikuwa mtulivu na alikuwa mpole, alikuwa anapenda kufanya shughuli za nyumbani, na kimsingi kama ukipenda kufanya shughuli za nyumbani, wazazi wanajua mama atakuwa rafiki yako, kwa sababu mama mara nyingi kwa mazingira yetu, kwa hususan hapa Afrika, mama anakaa nyumbani mara nyingi. Kwa hiyo alikuwa karibu na mama kwa sababu ya hilo, ni mtulivu, lakini pia alipokuwa anafanya kazi za nyumbani muda mwingi alikuwa nyumbani, hivyo alikuwa karibu na mama. Yes, kwa hiyo ndio ulikuwa tofauti wa hawa watoto wawili.
Hizo tabia zilikuwa na faida gani kwa hawa watoto lakini pia kwa familia?
Yes, wazazi watakubaliana na mimi ya kwamba mzazi unakuwa karibu na mtoto ambaye unaona anakutii au anafanya kile ambacho unakitamani. Kwa hiyo Yakobo kuwa mtulivu na kuwa ni mwadilifu na mtu ambaye anapenda kufanya shughuli zake akiwa nyumbani na akiwa ametulia, ilimtengezea nafasi zaidi ya kuwa karibu na mama yake, ambapo alikuwa ni mtoto ambaye alifahamu vitu vingi, kwa sababu akina mama pia nao ni watu ambao wanapenda kuambia watoto wao mambo mengi kuhusu maisha na vitu kama hivyo. Lakini kwa Esau yeye ilikuwa tofauti, kwa sababu alikuwa ni mwindaji na alikuwa anapenda kwenda sehemu mbalimbali kuwinda na kurudi. Alikuwa karibu na baba yake, Biblia ndivyo inavyosema. Na huenda ukaribu ni kwa sababu baba aliona ni mtoto wa kwanza na vitu kama hivyo, kwa hiyo awe karibu naye, na alikuwa anapenda kula mawindo yake na vitu kama hivyo.
Kwa nini Esau anaonekana kuwa mtu anayependa msukumo na matokeo ya haraka?
Na nashukuru kutokana na kile ambacho Esau alikuwa anafanya, tukimaanisha shughuli zake za uwindaji, lakini aina ya mazingira ambayo alikuwa amezoea kukaa muda mrefu, kwa sehemu kubwa ilimpelekea kupata mahitaji ya haraka. Unajua, wawindaji kwa sehemu kubwa wanakuwa na kiu mara nyingi Ukiangalia hata katika uwindaji namna ambavyo shughuli zao za kuwinda ni kupata windo kwa haraka na kwa namna nzuri zaidi. Kwa hiyo huenda aina ya maisha yake na kile ambacho alikuwa akifanya kilitengeneza muktadha wa kuhitaji mahitaji ya haraka na kukosa uvumilivu, ukizingatia pia alikuwa mtu ambaye ashindi nyumbani.
Uzaliwa wa kwanza una muhimu gani?
Kuongelea hilo nikiwa mzaliwa wa kwanza pia, uzaliwa wa kwanza nikizungumzia kwa muktadha wa kitamaduni kwa taifa la Israeli, mzaliwa wa kwanza alikuwa ana wajibu mkubwa na ana sehemu kubwa ya kuiangalia familia, na pia alikuwa ana uwezo wa kuchukua majukumu mazito ya familia na kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili yake. Na kwa muktadha sasa wa taifa la Israeli au watu ambao Mungu aliwaita, mzaliwa wa kwanza alikuwa amebeba urithi wa kiroho. Kuna urithi wa kimwili ule ambao tumekuwa tukiuzoea, mzaliwa wa kwanza anakuwa nao, mtu mkubwa wa familia anakuwa nao, lakini kwa taifa la Israeli na hasa Mungu alipokuwa anajitambulisha kwao kuanzia kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mzaliwa wa kwanza alikuwa anabeba urithi wa kiroho wa familia hasa kama kuhani, kadri ambavyo vizazi vitakavyokuwa vikiendelea, kama Isaka naye ambaye alikuwa mrithi wa kiroho wa Ibrahimu.
Okay.
Yes.
Okay. Ilikuwaje Yakobo akapata uzaliwa wa haki akapata haki ya uzaliwa wa kwanza?
Yeah, hili linakuja baada ya madanganyo. Kijana huyu mama yake alimweleza kimsingi, soma vizuri kile kitabu cha WazeeNaManabii ameeleza vizuri. Mama yake alimweleza namna ambavyo Mungu alikuwa amekusudia kijana yeye mdogo kumtawala yule mkubwa.
Baada ya ule unabii wa kwanza mkubwa
Yes. Yeah. Kitabu cha Nabii kimeeleza vizuri kwamba mama kwa sababu ya kukaa naye alikuwa akimweleza. Kumbuka alimuuliza Bwana wakati akiwa na ujauzito. Kwa hiyo kijana huyu hakujua muda ni upi. Kwa hiyo kwa namna yote ile alikuwa anatafuta namna ambazo anaweza akapata hii haki mapema kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ilifika siku moja ambapo Esau akiwa na njaa, na kwa sababu Yakobo alikuwa amekaa nyumbani ni mpishi mzuri, alikuwa amepika chakula cha dengu, na kwa sababu ya njaa na hiki ambacho tumekisema cha mahitaji ya haraka, kuona akatamani kula, na ndugu yake akatumia nafasi hiyo, kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakitumia nafasi ngumu za watu na mazingira magumu kuwatengeneza nafasi ya kuwakandamiza. Hiko ndicho ambacho Yakobo pia alikifanya, na hatimaye akamwambia, basi kabla sijakupa chakula ni uzie uzalio wako wa kwanza, nipatie hiyo haki iwe yangu. Na Esau kwa kushindwa kujua uzito wa haki ile, kwa sababu alikuwa ni mpuuziaji wa baraka ambazo Mungu alikuwa ameahidi kwao, akaamua kumpatia.
Wow.
Akaona ni kitu gani hiki, kwa chakula tu, akujua kumbe anapoteza kitu kizito. Kwa hiyo kwa chakula, kwa uchu wa chakula alijikuta anauza haki yake ya uzaliwa wa kwanza.
Madhara yake yalikuwaje baada ya hapo?
Ni makubwa sana. Kama tulivyosema, mzaliwa wa kwanza alikuwa amebeba sehemu kubwa ya urithi wa kiroho, urithi wa kimwili na kuendeleza agano ambalo Mungu alikuwa ameliweka. Kumpatia Yakobo haki ile ilikuwa ni kumaanisha anajiondoa katika nafasi ambayo Mungu alikuwa ameweka. Ni kweli hadi kwa inasema mdogo atamtawala mkubwa, lakini haikueleza kwa namna gani na ni wakati gani. Kwa hiyo hakupaswa kutengeneza mazingira ya namna ile, na hasa kumpatia mdogo wake sehemu ambayo yeye ni haki yake, kama ambavyo wengi wetu tunapoteza utambulisho wetu kwa sababu ya vitu. Tuzungumza kwa muktadha wa mahusiano, nakuta ni binti ambaye ameumbwa kwa namna pekee sana, lakini anajikuta anapoteza thamani yake na utu wake kwa sababu tu ya kitu fulani. Aidha anaogopa kama ni vyuoni kule mwalimu wa lecturer asiweze kumfanyia changamoto yoyote akashifeli mitihani. Kwa hiyo wasiwasi na ile kile kupoteza kile ambacho alikuwa nacho ikamfanya apoteze kitu cha muhimu, na ilikuwa na madhara makubwa, tutayaona vizuri mbele.
Lakini hatuwezi kusema kwamba Rebeka ndo aliye push kusababisha Yakobo akataka ule uzaliwa wa kwanza mapema.
Inawezekana kabisa, kwa sababu mama huyu, kwa sababu alikuwa anampenda huyu kijana, na hilo uzito tutaliongelea baadaye, upendeleo na sehemu gani. Mama huyu alikuwa na mchango mkubwa, lakini kama kijana pia alikuwa na maamuzi, maana hawakuwa watoto wakati huo, walikuwa washakuwa wakubwa. Kwa hiyo pamoja na msukumo wa mama kuwa mkubwa, huenda walikuwa wakisuka mipango hata hiyo kwamba kuna siku tu atakuja na njaa, kwa hiyo tengeneza hayo mazingira. Lakini kwa namna hiyo basi akajikuta ametekeleza hilo, Na hiko ndicho ambacho tunakosea wengi. Bwana anapotuahidi baraka, wengi tunajua tumeahidiwa, lakini sasa hatutaki kusubiri, tunakosa uvumilivu na tunatafuta njia binafsi za kuweka mambo sana. Mwisho kumbe tunajikuta tunakosea. Kama Ibrahimu ambavyo ahadi ya Mungu ilikuwa utapata mtoto, ni kweli mnazeeka, lakini mtoto ni hakika. Ila mke wake akaona mbona kama huyu Mungu anachelewa, mbona kama hafanyi sehemu yake. Akajikuta anamshauri mume wake aingie kwa ajili ambapo linazaliwa taifa lingine ambalo kimsingi linakuwa si mpango wa Mungu. Yes.
Kwa tunaweza kusema katika sehemu ya Sara na sehemu ya Rebeka wote wanawapush familia yao kumsaidia Mungu kufanya maamuzi ya kile alichoahidi mwanzo.
Kimsingi historia inajirudia. Yes, kila ambacho anafanya Sara tutaona hata kwa Ibrahimu au Isaka anachofanya, Yakobo pia anakuja kufanya. Ndio hii tunayosema kuna Kutoka 20 anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Yaani kuna mambo ambayo yalikuwa yamefanyika huko nyuma, ila kwa sababu sisi ni uzao wa hao waliotuzaa tunajikuta tunaingia kwenye mfumo wa makosa hayo hayo na historia ambayo kimsingi Mungu wakati fulani hapendi ijirudie.
Sawa. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, sisi tunaongelea siku ya leo Esau pamoja na Yakobo, tukiangalia hasa maisha ya hawa ndugu yalikuwaje, tukiangalia ushindani wa ndugu, tukiangalia udanganyifu, lakini pia namna gani Mungu aliingilia kati katika muktadha wa maisha yao. Mchungaji, ilikuwaje Yakobo akapata mibaraka ya Esau? Yaani hiyo situation hapo ilitokeaje?
Sawa. Baada ya kuwa Esau ameuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza, haikuishia hapo. Naamini ushawishi wa mama uliendelea kwa Yakobo kuendelea kuona nini cha kufanya, na siku moja Biblia inaeleza ya kwamba Isaka ambaye ni baba wa watoto hao wawili alimuita Esau na kumwambia, mwanangu, tafadhali kanitafutie windo zuri unitayarishie nile nipate kukubariki. Na wakati huo mwanamke yule alikuwa akisikiliza. Na hili kaniambia kwamba kwa mawazo yangu nilikuwa nafikiria baba alikuwa karibu na Esau kiasi ya kwamba mama alikuwa na mashaka ya kile ambacho baba huyo atakuwa akimwambia. Kwa hiyo mara nyingi akiona Esau yupo karibu na baba alikuwa anatafuta kona ya kusikiliza, huenda nini ambacho kinaendelea ambacho ninatakiwa nikifahamu. Na hivyo akajua kwamba anaenda kwenye mawindo na akirudi atabarikiwa. Na hivyo kwa sababu alikuwa anampenda Yakobo, tunazungumzia upendeleo sasa, anapanga njama na mwanaye kwamba mwanangu, tafadhali, hii ndiyo nafasi pekee. Kitabu cha Roho Nabii cha WazeeNaManabii kinaeleza wazi ya kwamba Yakobo hakukubali kwa haraka, maana aliona anaendelea kudanganya na anachukua kitu ambacho huenda haki yake, lakini sio kwa namna nzuri, kama ambavyo wengi tunachukua haki zetu, lakini sio kwa namna nzuri. Kwa hiyo mwisho akashawishika na akavaa mamake akamvisha mavazi ya kondoo ambayo alikuwa na manyoya, lakini pia akatayarisha chakula kizuri na Yakobo akampelekea baba yake. Na baba yake alikuwa na wasiwasi mwanzoni ya kwamba je, ni wewe kweli, ni wewe ni Esau kweli? Mbona kama sauti ni ya Yakobo lakini mwili ni wa Esau? Akaendelea hivyo hivyo na akambariki. Kwa hiyo anafanya udanganyifu kwa namna nyingine, anachukua kile ambacho hakutakiwa kuchukua kwa wakati huo na kile ambacho Bwana alimwahidi, lakini si kwa namna hiyo ambayo aliifanya. Kwa hiyo kwa kudanganya anapata baraka na Isaka anambariki kwa sababu alikuwa haoni. Ili pia linaweza likawa swali kwamba inawezekanaje watoto ni wawili na tofauti na mzee anambariki bila nani, lakini Biblia inasema alikuwa haoni, ashaanza kupofuka mzee. Kwa hiyo ikawa ngumu kuona, alikuwa tu anapapasa. Ndio maana anasema akamshika kwenye mikono akasema, yes, ni kweli ngozi ni ya Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Akamwambia ni mimi, ni mimi. Na kwa sababu alikuwa amevaa mavazi ya Esau, unaona mpango ulivyosukwa, alikuwa amevaa mavazi ya Esau. Biblia inasema babake akamvuta karibu amnusa, akasema yes, ni Esau. Kwa hiyo akambariki.
Hivi kweli mchungaji, manyoya ya binadamu na manyoya ya kondoo ushindwa kutambua tofauti?
Nashukuru sana. Hiyo inatuambia Esau alikuwa na nani nyingi kiasi gani, kiasi kwamba waliweza kutumia hata namna ya manyoya, ngozi kumlaghai baba yao. Lakini pia uzee unachangia. Unajua ukishakuwa mzee Kuna baadhi ya vitu sensitivity tunasema, yani ule umakini wa hali ya juu kutofautisha inakuwa mgumu.
Unapungua.
Kwa hiyo vyote vilichangia.
Kabla hatujaingia zaidi kwenye hilo, ule upendeleo kati ya ambao Isaka na Rebeka walionyesha uliathirije kuelewana na kutopendana kwa hawa ndugu? Ama ni baada ya Esau kutoa uzalio wake wa kwanza ndo chuki ikaingia?
Mara zote, na hili nisisitize kwa mpenzi mtazamaji, mara zote kwa wazazi, ni kweli watoto wanazaliwa tofauti, lakini inapotokea mtoto mmoja au wawili unakuta wanatii maagizo yako sana kuliko wengine, hiyo haimaanishi ya kwamba uweze kuonyesha utofauti mkubwa kabisa na wale watu wengine. Mimi nina kisa cha binti mmoja ambaye mama yake aliwahi kumwambia kabisa, wewe mwanangu sikupendi. Yule binti aliumia sana, lakini nataka nikwambie hivi leo ndiye ambaye anaisaidia ile familia. Kwa lugha nyingine, upendeleo unatengeneza matabaka ndani ya familia na unaathiri hawa watoto, kwa sababu wanajua kabisa fulani ni wa baba na fulani ni wa mama. Kuna wakati mzazi utatamani kufanya jambo fulani na kwa mtoto huyu mwingine na hata uliona la uzito kwa sababu hayupo karibu na wewe, na mama pia kwa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo wazazi, jitahidini, watoto wote ni wa kwenu na mmewazaa nyie. Kwa hiyo msitengeneze matabaka tena mpaka wakagundua kabisa, mimi ni wa huyu, mimi ni wa huyu. Mara nyingi yanatengeneza matabaka ndani ya familia na migogoro mingi imekuwa ikienda, hasa watoto wanapokuwa wakubwa. Unakuta ndo ile ndugu wako mbali, mtu anamtembelea hata ndugu yake anasema wewe si wa mama, au mama akipata shida anakimbilia kwa fulani tu, mtoto wako ni huyo, au akimpigia simu mtoto wake mwingine anakuambia wewe si mtoto wa fulani, mwambie akusaidie.
Anakimbia kwa okay.
Wengine wanafikia hatua hiyo. Kwa hiyo upendeleo sio mzuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Sasa mchungaji, Yakobo tunajua alimdanganya babake, lakini bado alikuwa within, ni haki yake, si ndio?
Yes. Okay. Yes.
Kwa sababu tayari aliuziwa uzaliwa wa kwanza. Sasa ilikuwa ni haki kwa Yakobo kumdanganya babake, au angeweza tu kwenda kumwambia baba, uzaliwa wa kwanza ni mimi ndo mzaliwa wa kwanza kwa sababu Esau ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi?
Nashukuru sana dada Rebecca, swali zuri. Moja kati ya vitu ambavyo tufahamu na nimekisema pia mwanzoni, Mungu amekuwa akiahidi baraka kwa watu wake. Amekuwa akitutia moyo na kutuambia, mwanangu subiri, nitakutimizia jambo fulani. Unabii ni kweli ulielekeza ya kwamba ni mataifa mawili makubwa na mdogo ndiye ambaye atamtawala mkubwa. Haikusema lini na kwa namna gani. Wengi tunapenda kumsaidia Mungu kazi. Tunaonaga kama anachelewa, ndo kama kile nilichoelezea pia kwa Sara na Ajiri na mume wake Ibrahim, iko pia nacho kinajitokeza kwa huyu mwanamke Rebeka, na mtangazaji ni Rebeka, sijui naye kama utafanya hivyo, lakini mama huyu na kwa kushindwa kukosa uvumilivu wa ahadi hizi, huenda alikuwa na wasiwasi, huenda nitakufa sijaona mwanangu akitimiza ahadi yake. Kwa hiyo akajikuta anafikia katika viwango vya kumshawishi mwanaye afanye hivyo, pasina kujua kwamba mpango wa Mungu huenda ulikuwa ni kwa namna nyingine nzuri zaidi ambayo isingefanya sawa na mazingira magumu, pamoja kwamba ingekuwa ni mataifa mawili makubwa, lakini isingekuwa kwa namna hiyo, pamoja na tofauti zao za kitabia. Kwa hiyo hili pia linatufundisha namna ambavyo tunapaswa kuwa wavumilivu na wanyenyekevu tunaposubiri ahadi za Mungu. Bwana anapokuambia kwamba niite nitakuitikia, subiri, atakuitikia. Hajasema ni wakati gani, na uokoaji wake hauna muda maalum. Kwa hiyo tuwe wavumilivu kwa ahadi za Bwana na mambo yataenda vizuri.
Mchungaji, hii dhambi ya uongo kibinadamu sasa ni ya Yakobo peke yake ama ni ya Yakobo na mama yake na Esau?
Yes.
Kwa sababu Esau hakwenda kumwambia baba yake kwamba ameuza uzalio wake wa kwanza, si ndio? Sasa Biblia inasema Yakobo ndo alidanganya, lakini tukiangalia kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika, ni nani hasa anaweza akawa amehesabiwa kwamba hii dhambi ni yeye, ni ya kwake?
Asante. Tukirudi nyuma kidogo, Ibrahimu pamoja na kwamba alikuwa ni baba imani, unajua hili nalo pia niwaambie watazamaji na ndugu mtangazaji, wengi tunajaribiwa kudhani ya kwamba kwa sababu alikuwa ni baba imani na ana jina kubwa kwamba kufanya mambo yaliyokuwa hayapendezi Mungu. Hapana. Ibrahim kama mwanadamu alianguka mara kadhaa, na kuna sehemu alisema uongo. Kuna mahali alikuwa akienda na Sara mkewe, nchi mbalimbali, kwa mfano nchi ya Misri, na akamtambulisha mkewe kama dada yake. Kimsingi ni hivyo, lakini ni mke wake tayari. Kwa hiyo uongo ulianzia huko, na tukirudi nyuma kabisa mwanzo wa pambano, uongo ndio ambao shetani ndo aliuanzisha. Kwa hiyo vizazi vimetembelea huko, lakini tunapokuja sasa kwa hawa watoto vizazi vinaendelea kurithi kile ambacho kimetokea kwa wazee wao, na hivyo uongo huu Yakobo anaudhirisha kupitia kwa mama, na mama anatumia madanganyo hayo kutafuta baraka za mwanaye, na Yakobo anakubali kuwa sehemu ya madanganyo. Tutakuja kuona athari zake baadaye zilikuwa ni kubwa sana, na kimsingi hakuna matokeo mazuri ya madanganyo. Yaani unapochukua haki ya mtu na yule mtu akabaki anaumia, hakuna matokeo mazuri mara zote, pale ambapo tena mtu huyo atakuwa akimlilia Bwana kwamba Mungu, hebu nikumbuke katika hii changamoto yangu, maana uongo mara nyingi umekuwa ukifanya haki izuiliwe. Unakuta kuna watu wapo magerezani na hawakutakiwa kuwa pale. Kuna watu wapo kwenye vitanda hospitali, na kimsingi ni kwa sababu tu ya uongo wa mtu fulani akasababisha labda akapigwa, akafanya jambo fulani, akaingia kwenye tatizo kubwa. Kumbe mtu fulani alishindwa kuwa mwaminifu, akasema uongo, akamuingiza mwingine kwenye shida.
Okay.
Yes.
Sawa. Mchungaji, tunaenda kwenye pumziko kidogo, tutarejea.
Yes. Asante.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaenda kwenye mapumziko kidogo, tutarejea hivi punde. Kumbuka kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu, ukiwa nami Rebecca Dennis. Siku hii ya leo nipo naye Mchungaji Baraka Tungaraza. Karibu. Karibu kwa mara nyingine kwenye kipindi cha KitabuChaDhahabu, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Kumbuka tunaongelea suala zima la Yakobo na Esau. Mpaka hivi sasa tumeangalia tabia za Yakobo na Esau ni zipi kwa utofauti wao. Tumeangalia chanzo cha Yakobo kupata mibaraka ya Esau ni ipi. Lakini zaidi ya yote pia tumekuwa tukiangalia kuhusu swala zima la udanganyifu. Ilikuwaje mpaka Yakobo akadanganya na madhara yake tutaangalia yatakuwa ni yapi. Karibu sana, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu. Mimi ni Rebecca Dennis na siku hii ya leo niko naye Mchungaji Baraka Tungaraza. Mchungaji, tuendelee sasa.
Yes.
Kwa nini Mungu alimchagua Yakobo tangu mwanzo badala ya kuwapa wote wawili nafasi sawa? Yaani anasema mdogo, mkubwa atamtumikia mdogo badala ya wote kuwa sawa, hayo mengine huko mbele yaje yatokee.
Sawa. Kwa karne zote Mungu amekuwa akitoa mibaraka na amekuwa akitengeneza nafasi ya wokovu kwa kila mmoja. Mwitikio wetu ndio unaofanya hiyo nafasi iwe kubwa kwetu au ipotee kabisa.
Okay.
Ni kweli baraka ziliahidiwa kwa kwamba Yakobo angekuwa nazo, kwamba mdogo angemtawala mkubwa, lakini ilikuwa imaanishi kwamba imfanye Esau aishi maisha duni au aishi maisha ya kutomcha Bwana. Ni kwamba tu utimizwaji wa ahadi ungetokea mahali fulani, ila kupitia yeye sasa na taifa ambalo litakuwa kupitia yeye, bado haya mataifa mengine yangeweza kuguswa na huyu mtu, ukizingatia pia ni familia moja. Kwa hiyo si kwamba Bwana ana upendeleo Kama ambavyo wazazi pia nao walikuwa na upendeleo. Na hili pia ninaamini watu wengine katika jamii zetu wanaweza wakawa nazo kwamba huenda Mungu kuna watu fulani aliwaumba hao ni wa kwenda mbinguni, kuna wengine ni wa motoni. Hapana, kila mmoja amepewa nafasi ya kuokolewa. Ndio maana pamoja na kwamba tunafanya dhambi, bado Bwana amekuwa mwaminifu kwetu, amekuwa akitupatia mibaraka na akitusaidia kupitia neno lake kila siku. Kuna mahali unafika mpaka unapanda gari unashangaa una habari tu, mtu anaanza kuhubiri na anagusa kabisa maisha yako kiasi kwamba Mungu anasema nawe kwa kupitia mtu yule. Kwa hiyo zote hizo ni njia ambazo Mungu amekuwa akizitumia kwa ajili ya kugusa maisha ya watoto wake, kama ambavyo ahadi zilitolewa kwa wote wawili, pamoja kwamba Yakobo ndio ilionekana angeweza kuwa ni taifa kubwa ukilinganisha na Esau ambaye alichagua tofauti zaidi, lakini nguvu ya uchaguzi ilikuwa mikononi mwao. Kama ambavyo bustani ya Edeni pia Mungu aliumba dunia kwa namna ya pekee sana, lakini chaguzi ya wale viumbe aliyoweka pale Adamu na Hawa ndio iliyobadilisha muktadha wa kila kitu. Yes.
Sawa. Ni mataifa ya Yakobo tunajua ni taifa la Israeli, yale makabila 12. Lakini kwa Esau ni taifa gani?
Yeah, Esau Biblia inamweleza, na ukisoma actually ile Mwanzo 36 ni taifa la Edomu. Edomu inamwakilisha Esau na vizazi vyake pale wamemwelezea vizuri sana.
Okay, sawa.
Yes.
Mchungaji, kama kufanya dhambi unaweza ukasifiwa, maana Yakobo alidanganya, lakini bado alisifiwa na Mungu akaacha zile baraka zikafanya kazi, tuseme akachaguliwa kupitia zile baraka kufanya kazi. Hii inatupa picha gani ya uhusiano wetu na Mungu?
Jambo la kwanza niseme Mungu afurahii uovu. Afurahii uovu. Kwa hiyo si kwamba madanganyo ya Yakobo, pamoja na kwamba ndiye ambaye alikuwa ameahidiwa kurithi hizo baraka, kwamba yalimfanya awe na haki ya kupata kile alichojisikia. Yakobo kama wanadamu wengine alihangaika na matokeo kile alichokifanya. Hapo tunapoenda mbele tutaona namna ambavyo alitembea kwa hatia kubwa sana. Hakuwa na amani. Na kama kuna wanasema gereza kubwa na zito zaidi ni kutembea na hatia. Kile kifungo kinauma sana, maana hauna uhuru, haujisikii amani kwa sababu ya kile ulichofanya kwa ajili ya mwingine. Kwa hiyo pamoja na kwamba amefanya yote hayo, ila namshukuru Mungu kwa sababu Yakobo anaona uzito wa kile alichokifanya na anahitaji huruma za Bwana, na Bwana kwa kutambua moyo unyenyekevu wa Yakobo anazidi kumtia nguvu na kumsaidia. Kwa hiyo swali hilo ya kwamba pamoja na madanganyo yote, lakini Yakobo anaonekana kupewa nafasi na Bwana kumbariki, hiyo ni kumaanisha ya kwamba aliona makosa aliyofanya na alikubali kutubu, kama ambavyo sisi nasi leo tukitubu na kuungama kile ambacho tumekifanya, Bwana yuko tayari kutubariki.
Okay. Ni kwa kadri gani yani Yakobo na Esau waliwajibika vipi kwa matokeo ya matendo yao wote wawili?
Asante dada Rebecca. Matokeo ya Esau kuuza uzalio wake wa kwanza yalikuwa ni kupoteza haki yake ya msingi. Kile ambacho kiliahidiwa, baraka za Mungu hazikuwa kwamba Yakobo atachukua uzalio wa kwanza, ilisema tu mdogo atamtawala mkubwa. Hizo namna na vitu vyote tulichosema kwamba namna ambazo wengi tumekuwa tukitaka kumsaidia Mungu. Kwa hiyo Esau kwa kuuza uzalio wake wa kwanza pamoja na kushindwa kuona uzito wa mibaraka ambayo Mungu alimpatia na kwamba uzalio wake ulikuwa na haki mbele za Mungu. Kimsingi kitabu hiki cha WazeeNaManabii kimeeleza kwamba Esau alikuwa ni mtu ambaye ajali sana mambo ya ibada, ili agano ambalo Mungu aliliweka kwa Isaka na kulipandikiza kwa Yakobo na Yakobo kwa wanaye alikuwa alizingatii. Na kwa sababu alikuwa kae nyumbani mara nyingi, maonyo haya na kile ambacho Bwana alikifanya kupitia Ibrahim na Isaka mara nyingi alikuwa akisikia na kukielewa. Yakobo ambaye alikuwa kaa nyumbani alikuwa akisikiliza vizuri. Kwa hiyo hakuona umuhimu, ndio maana hata hakutaka kulifanya kwa jambo la msingi, lakini matokeo yake yalikuwa ni makubwa. Na hata kuoa kwake kunakuwa ni kwa tofauti. Anachagua mahali ambapo Bwana alisema msichague.
Na Isaka anapomwelekeza Yakobo, Yakobo anafanya vivyo. Naamini ya kufanya kwa Isaka ni kwa wote, lakini Esau ni machaguzi zake zinapelekea hivyo. Lakini Yakobo matokeo haya yanafanya tembea na hatia kama tulivyosema, na kwa kweli anakuwa na hofu. Unajua, kuchukua haki ya mwingine, hata wanaoua, ninaamini mara kadhaa hata pia nimewahi kusikia shuhuda zao hata wakiwa magerezani na sehemu nyingine walio au toka kwenye vifungo, wanakuambia hawana amani. Yaani ni kama damu za watu wale zinawalilia hivi na kitu ambacho hakiwapi uhuru zaidi wa maisha. Ndio maana wengi unakuta ni wanywaji pombe, sigara, kwa sababu ya athari ya vile vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo Yakobo naye alikuwa kwenye wakati mgumu, akiwa na hatia, akitembea tena akiwa kama mkimbizi, maana aliondoka nyumbani kutokana na kile alichokifanya, na alikuwa na hofu ya ndugu yake kumuua kwa sababu amechukua sehemu yake. Nakumbuka ni mwindaji, na maana huyu mtu alikuwa na hasira, na huenda alikuwa anakaa na vitu vikali, upinde, mishale, panga, kwa hiyo huenda angefanya lolote. Yes.
Hivi Esau, kitabu kinaweza kimeelezea ni uhusiano gani ulibaki kati ya Esau na Rebeka, maanake si alibaki nyumbani.
Yes. Biblia haijaeleza wazi moja kwa moja, ila kwa maoni yangu binafsi ninaona ya kwamba hakukuwa na uhusiano mzuri sana. Ila Esau kwa sababu ni mzazi yule, huenda kama mtoto aliona tu atulie, lakini huenda alalamika sana, maana kitendo cha mama kumshawishi mwanae kuchukua baraka za ndugu yake ina maana ni upendeleo wa hali ya juu, na ilikuwa ni kumaanisha kwamba huyu mtoto mwingine lolote limkute. Lakini shukuriwe Bwana ambaye Biblia haijatuambia kama Esau alifanya jambo baya kwa mama, ila inatueleza tu ya kwamba Esau aliendelea na maisha yake na mambo mengine akaendelea, huku Rebeka na Isaka wakizidi kuzeeka, huku mtoto huyu mwingine Yakobo akiwa anakimbia.
Tukiangalia mahusiano ya Esau pamoja na Yakobo, alafu tukaangalia na upendeleo wa Rebeka pamoja na Isaka, kuja kwetu leo, upendeleo wa wazazi kwa watoto baadhi na huyu kwa watoto wengine, unaweza ukaathirije mahusiano ama maisha ya watoto kwa ujumla? Na je, inaweza ikarithishwa, kuambukizwa ama inakuwaje?
Nashukuru. Asante. Nashukuru ndugu mtangazaji. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, naomba ufahamu tu ya kwamba chochote unachofanya sasa hivi, aidha ni kijana ambaye unaelekea katika hatua muhimu za maisha, au aidha ni mzazi unafanya kwa mwanao na maisha yako binafsi, kinatengeneza tabia na unakuwa wewe, na hivyo kina hatari ya kurithishwa kwa vizazi vinavyoendelea. Upendeleo ambao anautoa Yakobo, anautoa Isaka kwa Esau, lakini pia mama kwa Yakobo, huu unakuja kuonekana hata kwa Yakobo. Tutaendelea baadaye huko tunavyoona hata Yakobo kati ya watoto wake kuna mmoja anampendea zaidi, tena hadi ndugu zake wengine wanamchukia. Kwa hiyo matokeo yake si mazuri, kwa sababu matabaka kwenye familia ni mabaya. Mpango wa Mungu ni kwamba familia zetu ziwe na umoja, watoto wafurahie kuwa na wazazi. Kwa hiyo wazazi wafanyeni watoto wajihisi furaha wao kuwa sehemu ya hiyo familia, wakiona kwamba wazazi wote mnawapa haki sawa, japo hauwezi kuwa 100% kwamba utafanya kila kitu kwa mtoto kadiri ambavyo wote kwa kitu kimoja, lakini kimsingi kwa asilimia kubwa, hebu fanya wajibu wako kama mzazi kwa watoto wote. Wao wabaki kufanya chaguzi zao binafsi, ila mzazi fanya sehemu yako katika kuwasaidia. Hilo nao litawasaidia hata nao wakiwa watu wazima, wakiwa na familia zao, hawatofanya makosa. Wataona mimi nililelewa na wazazi nikatendewa vizuri, baba na mama wote walionyesha kunijali na hivyo nawajali. Na ili kuliongelea vizuri, kufanya tafiti kama utaweza ndugu mtazamaji, utagundua ya kwamba watoto ambao wengi wamezaliwa na wakajikuta wana mzazi mmoja, yani mama alitengana tu na baba, kwa amekuwa akiwa analelewa na mzazi mmoja, mara nyingi naye akiingia kwenye familia wengi wao hawakai sana. Anaona kama niliweza kukaa na mzazi mmoja, na mimi inawezekana. Kwa hiyo mwanaume au mwanamke akileta changamoto na ya familia, haoni tena uzito kwenda kukaa naye. Anaachana naye na sawa, kama niliweza kuendeshwa peke yangu, yeye kulelewa mwenyewe, mimi mwenyewe naweza nikalea watoto wangu mwenyewe.
Kulelewa na mzazi.
Kwa hiyo ni matokeo mabaya sana.
Mchungaji, hapo tunaweza tukasema kwamba Kwa sababu Mungu alimchagua Yakobo tangu tumboni, unaweza kusema hivyo, ilichangia Esau kutokujali namna anavyoishi, yani yeye anaishi anavyotaka, kwa sababu Bwana Mungu si amemchagua mdogo wangu tangu tumboni na yeye anajulikana. Kwa hiyo maisha yake akaishi kama vile tulivyosema, pasipo kujali masuala ya ibada au ni namna gani alitakiwa kuishi kama mzazi wake alivyokuwa akielekeza.
Asante. Jambo la kwanza, watoto hawa pamoja na kwamba wanazaliwa wakiwa na unabii ndani yao, lakini kila mmoja alikuwa na upekee wake. Na kabla sijaendelea zaidi niseme tu hili hata kwa ndugu mtazamaji, una upekee ndani yako. Yaani kuna wakati tunajaribiwa kudhani kwamba kuna watu wamependelewa. Unajua kuna wakati unaweza ukafikiria hali ikawa ambayo ukasema hivi, kwa nini nisingezaliwa kwenye familia ya Balesa? Lakini hujui ya kwamba mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako ulikuwa na nafasi kubwa, una nafasi kubwa wewe kuokolewa ukiwa katika familia iliyozaliwa. Ninaamini hakuna mtu aliyechagua kuzaliwa katika familia fulani. Sote unazaliwa unajikuta umezaliwa katika familia fulani, na hivyo hauwezi kuzuia hilo. Kuna wale ambao wanawakataa wazazi wao, huyu baba simtaki, huyu mama simtaki kwa sababu ya hivi. Huwezi kukimbia hilo. Kwa hiyo pamoja na kwamba watoto hao wanazaliwa kwa namna hiyo, kila mmoja alikuwa na baraka zake. Esau kwanza ni mzaliwa wa kwanza, ilikuwa ni haki kubwa sana kwa taifa la Israeli. Na kimsingi hata kwa Misri ilikuwa ni miungu, yani mtoto wa kwanza alikuwa anahesabiwa kama Mungu, na ndio maana utakumbuka katika mapigo 10 yale mapigo yalikuwa Mungu anaua miungu ile ya Kimisri, na Mungu wa mwisho ukawa ni ule wazaliwa wa kwanza. Walikuwa wanachukulia kama miungu hivi kutokana na kile ambacho walikuwa wanaweza kukifanya na vile walivyo. Kwa hiyo alikuwa na baraka kubwa ya kuzaliwa mzaliwa wa kwanza, kitu ambacho Yakobo hakuwa na kinacho. Yeye sio mzaliwa wa kwanza, pamoja kwamba yeye ndiye ambaye kiunabii alikuwa anatakiwa mtawale Esau. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Esau alionyeshwa kwamba tangia anazaliwa atakuwa duni, kama ambavyo wengi pia wanadhani ya kwamba mimi nilizaliwa kupotea, nilizaliwa kuwa maskini, nilizaliwa kwa hivi. Si mpango wa Mungu hiyo hivyo. Mungu ana baraka za kila mtu. Namna gani utakubali kusikia sauti yake na kujua kile ambacho anapaswa kufanya kwako? Ninachomaanisha ni makusudi ya Mungu kwako. Hayo ndio unaotakiwa uyaishi.
Okay.
Hautokuwa na wakati wa kusema mimi nilizaliwa bahati mbaya, mimi sitakiwa kuwa hapa na vitu kama hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa. Sasa Paulo kuna mahali alisema uteuzi wa Mungu hautegemei sifa za kibinadamu
Yes.
bali kwa mapenzi yake. Kuangalia kwa kisa hiki cha Yakobo na Esau, tunaweza tukalinganishaje alichosema Paulo na kile kilichotokea?
Yeah, na nashukuru mara kadhaa tumejaribiwa kufanya mambo kwa mapenzi yetu binafsi na kuchagua mambo kwa shauku zetu binafsi. Kama ambavyo mama huyu ni kweli alijua mpango wa Mungu na kile ambacho alifanya, lakini hakujua ni kwa namna gani hivyo akataka kumsaidia Mungu. Ina maana alitaka kufanya sehemu ya Mungu kama ambavyo tumekuwa tukisema, asijue mapenzi ya Mungu ni yapi kwenye hilo. Narudia kusema ya kwamba kila mmoja ametengenezewa nafasi ya wokovu na kuokolewa. Hakuna ambaye ana haki ya kusema kwamba mimi Mungu anipendi wala hajali kuhusu mimi na hivyo ninaweza nikafanya ninachojisikia. Hapana. Mungu ametengeneza nafasi ya wokovu kwa kila mmoja wetu, na macho yale ambayo tunaangalia watu yanaweza yakaleta athari kubwa katika mitazamo yetu na wao, kwa sababu ikiwa unamkatia mtu tamaa leo kwa sababu ya kile ambacho anakifanya au anapitia, ni wazi ya kwamba hujui Mungu ana mpango gani na yeye, na hujui Bwana amepanga nini kupitia yeye. Mara nyingi sana tumekuwa watu ambao tunafanya chaguzi mbovu. Mimi binafsi tu kwenye maisha yangu kuna wakati nilijaribiwa kuona watu fulani na kwamba hawezi kufika mahali fulani, ila muda kadiri ulivyoenda Bwana alivyowamilikisha baraka ambazo aliwaahidi na wao wakaziitikia, walikuwa ni watu fulani wa tofauti, na mimi nikabaki nashangaa, huyu ndo alikuwa mtu fulani. Na hivyo hivyo huenda kwangu mimi kwa watu wengine ambao walidhani kwamba haitowezekana mimi kuwa mahali fulani, lakini Bwana alipotimiza ahadi yake na mapenzi yake kwangu, kwao ikawa ni kushangaa. Kwa hiyo hatuwezi kumsaidia Mungu, narudia, na hatuwezi kusema kwamba Mungu kuna wakati anakwama hivi, kwa hiyo hebu tumpatie mawazo basi tuone cha kufanya. Tukimsaidia tutaangukia pabaya. Yes.
Sawa. Sasa Matendo ya Esau na Yakobo baada ya yaliyotokea kutokea, yule akakimbia nyumbani, huyo akabaki nyumbani, mahusiano yao na Mungu yalikuwaje individually kati ya Esau na Yakobo baada ya swala zima la kunyang'anyana mibaraka?
Ninashukuru sana, ni swali zuri. Yakobo nikianza naye, Yakobo baada ya kuwa amefanya madanganyo yote na mama yake anamshauri kukimbia pale nyumbani kutokana na kile anachokifanya, Yakobo pamoja na hofu aliyokuwa nayo bado alitambua, na kwa sababu kama mtoto ambaye alikaa chini ya miguu ya mama na kusikia kile ambacho Mungu alifanya kwa ajili ya babu yake Ibrahim na baba yake Isaka, alijua ya kwamba Mungu siku zote amekuwa ni Mungu wa nafasi ya pili, na Mungu ambaye hata kama utafikia viwango gani vya udhaifu bado anakurejea kwa sababu anataka kukusaidia na kukukomboa. Kwa hiyo Yakobo pamoja na hayo yote, imani yake inakuwa kubwa kwa Mungu, na hili linadhihirika baada ya Mungu pia naye kujidhihirisha kwake zaidi na kumtia moyo, na Yakobo anapata ujasiri ya kwamba yes, pamoja na changamoto na kile ambacho nimefanya, lakini nashukuru Mungu ambaye anaendelea kunitia nguvu, na hilo likampatia nguvu ya kusonga mbele zaidi na kwenda mahali ambapo tutakuwa tunapangalia zaidi. Lakini kwa Esau ni tofauti. Yeye baada ya hayo yote kutokea anakata tamaa, anaendelea na maisha mengine ya kawaida ambayo binafsi nasema si mpango wa Mungu, kwa sababu taifa aliloanzisha la Edomu alikuwa ni taifa ambalo linamtaja Bwana. Na ukiangalia, ukilinganisha taifa la Israeli ambayo Yakobo atakuwa Israeli baadaye, taifa la Israeli ambalo ndio linazaa makabila 12 ambayo kimsingi ndio yanayotengeneza hatima nzuri hadi ukoo wa Yesu kwa namna hiyo. Kwa hiyo hilo linaniambia pia ndugu mtangazaji, ya kwamba ni kweli kuna wakati tunaweza tukawa chini, tunaweza tukawa tumefikia viwango vizito vya maisha, hali inaweza ikawa ni mbaya, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu hana nafasi kwetu. Hiyo haimaanishi ya kwamba tufanye tunachojisikia kwa sababu kile ulichopanga kwenye maisha hakijafanikiwa. Hapana, Mungu bado ni Mungu. Ayubu ni mfano mzuri. Ayubu alikuwa na watoto 10, na kimsingi ninachomaanisha alizika watoto 10 na alipoteza mali zake. Moja kati ya kitu ambacho watu waliofanikiwa hasa matajiri wanaogopa ni kupoteza mali. Ayubu alipoteza vyote, lakini katika yote Biblia inasema hakumkosa Bwana, hakumwazia upumbavu. Biblia imeeleza wazi kabisa ukisoma kitabu hiko cha Ayubu. Kwa hiyo Esau baada ya yote anachagua maisha yake binafsi na haoni haja ya kuendelea kumtafuta huyu Mungu kama ambavyo tangia akiwa mdogo alichagua hivyo. Lakini Yakobo yeye anaendelea kutengeneza agano, kufanya liwe imara, na anafanya kile ambacho Bwana anataka afanye.
Mchungaji, tumekuwa tukisema Yakobo alikimbia, alikimbia, alikimbia. Yakobo alikimbilia wapi?
Yes, mama yake wakati ambapo changamoto ile imejitokeza na udanganyifu umetokea baada ya kuwa Esau ameapa, Biblia inasema Esau aliapa kabisa akasema nitamuua Yakobo kwa hiki alichokifanya. Kwa sababu nikirudi nyuma kidogo, baada ya kuwa Yakobo amechukua mibaraka, Esau anapokuja na yale mawindo anamwambia baba yake, baba, nimekuletea mawindo haya hapa, nibariki. Anasema mimi mbona nishakubariki? Kwani nimembariki nani? Sasa ndo anagundua alimbariki Yakobo. Anasema baraka nishazigawa tayari mwanangu. Analia. Biblia imeweza tu kwa kifupi, lakini tukijenga picha inaonekana alikuwa akilia kwa uchungu kwamba baba, nimeleta, nimehangaika, huenda nimefanya kile niweza ili uje unibariki, unaniambia unibariki mtu mwingine, basi nibariki hata mimi, hata kidogo tu, hata kidogo. Na baraka anazombariki mzee anamwambia basi wewe utakuwa utamsaidia ndugu yako, utakuwa mtumwa wa ndugu yako.
Kwa hiyo ile ya unabii tena ndo inatimia.
Inarudi kutimia. Yes. Nani ndugu yako. Kwa hiyo baada ya hilo Esau anakasirika na anakusudia kumuua. Biblia inasema mama yake pia alifahamu hilo. Wanawake hawa sijui Mungu hapa saikolojia gani, ila wanaweza wakainusa hatari sana. Wanaweza wakainusa hatari vizuri, na mama huyu aliona hapa kuna shida, na hivyo akamshauri mwanae ya kwamba akimbilia Harani ambapo ni kwa kaka yake, ambapo tutaenda kumwangalia ni Labani yule, na katika familia yake huko ambapo atakuwa atapata usaidizi wa haraka kutokana na kile ambacho alikifanya. Aende kwa muda huko, Biblia inasema ili kuepusha kupunguza uzito wa mambo, baadaye atarejea.
Sasa unaweza kusema kwamba ushindani kati ya hawa ndugu wawili ndio ulioleteleza uadui Kati ya Israel na Edom na kufanya waandishi wa Biblia wamwandike Edom katika sura tofauti ama nuru mbaya na kumpa Israeli ule ujasiri ama kuandikwa kwenye Biblia kama naweza kusema kuhalalisha ile nafasi ya Israeli kama mteule.
Yes. Hatuwezi kukimbia matokeo ya chaguzi tulizofanya. Yakobo kuchagua kutembea na Bwana na kutimiza agano kulikuwa na maana kubwa sana. Na Bwana alitimiza kile ambacho alimwahidi Ibrahim kupitia Yakobo. Kwa Yakobo alikubali kuendelea kuishi ahadi, Esau alichagua tofauti. Na kwa kuchagua tofauti ilimfanya endelee kuwa mbali na Mungu zaidi, na hiyo ikazidi kufanya taifa hili ambalo alianzisha la Edomu kuwa na nafasi ya kuwa kinyume na Mungu zaidi, kwa sababu walikuwa ni watu wa miungu, na miungu Bwana alikataa tangia na mtoa Ibrahimu wa Kaldayo, alimwambia kabisa achana miungu ya baba yako, toka nenda mpaka nitakapokuelekeza. Kwa hiyo Bwana alikuwa anawatoa taratibu, anapeka katika njia, Esau anarudi kule kule, lakini Yakobo anaendeleza kile ambacho Bwana anataka kiendelee, na hatimaye basi yanakuwa ni mataifa mawili kinzani kwa chaguzi wanazofanya wao wenyewe, kwa sababu hata kama kile kilichotokea kama tulivyosema hapo nyuma, Esau bado alikuwa na nafasi. Si kwamba Mungu alikuwa na upendo kiasi kwamba sasa baraka ni za Yakobo tu, Esau hata kama angekuwa angefanya vizuri na kufata kile ambacho hata aliambiwa, hata namna ya kuoa pia kwamba ingekuwa tofauti. Bwana angembariki pia kwa baraka zile ambazo ni za binadamu na kile ambacho angeweza kufanya, lakini bado aliendelea kuchagua vibaya. Yes.
Nasema katika kuwa Esau alikiuka vipi kwenye masuala ya ndoa?
Yes, Esau alioa wanawake wa Kanaani pale katika mataifa yale, kulikuwa na Wahiti na mataifa mengine ambayo kimsingi ukiangalia sura ya nyuma kidogo kabla ya hapo, huyu baba aliongea na Yakobo, Isaka I mean, alimshauri Yakobo, naamini si Yakobo tuenda ni watoto wake, kwa sababu kadiri alivyokuwa anakuwa, kumbuka Bwana alikuwa anawarithisha, Bwana alikuwa anawaambia wakina Ibrahim ya Isaka na vizazi vilikuwa vinaendelea juu ya mpango wake wa kutaka kuwatoa katika habari ya miungu na mambo alikuwa akiyazoea. Kwa aliwapa mpango wake wa kile ambacho alikuwa wanatakiwa kifanya hata kwenye uchaguzi, na kitabu kimsingi cha Wazee na Manabii kimeongelea kwa upana sana swala hilo la uchaguzi, hasa tutakapoenda kuongelea habari za kina Raheli. Lakini kwenye habari ya Esau, hawakutakiwa kuchagua watu ambao wanatoka wanawake ambao walikuwa wanaabudu miungu. Kimsingi walitakiwa kuchagua kati ya ndugu. Zamani haikuwa na shida sana kwa sababu bado Bwana alikuwa anawaleta taratibu kwenye nuru, kwa hiyo alikuwa anawasaidia kidogo kidogo hivyo hivyo, na ndio maana Yakobo anaambiwa akimbilie kule, na akifika kule tutakuja kuona anamchukua moja kati ya binamu yake. Kimsingi wale wanaelewa agano la Mungu ni nini na Mungu ni nani, lakini huyu anayekwenda kuchagua anakuwa achagui mahali sahihi. Wake zake wameelezewa vizuri kwenye hiyo nani Mwanzo 36.
Okay. Sasa tumeangalia wajibu binafsi na ukasema Esau alikuwa na nafasi bado, na vile Esau alivyoishi ndio ilivyo determine matokeo yake mbele ya safari, na vile Yakobo alivyoishi pamoja na kwamba alidanganya ndivyo ilidetermine matokeo yake ya safari.
Yes. Yes.
Sasa hii kisa cha Yakobo na Esau tukiwa tunafunga kipindi chetu kinatupa wazo gani ama kinatupa namna gani ya kutilia nguvu hasa kwenye swala la haki, tukiangalia kile kilichotokea kati yao hawa wawili?
Asante. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo sana. Na hili niliseme hata kwa ndugu mtazamaji, usifikie wakati ukadhani ya kwamba Mungu hana mpango na wewe. Hapana. Mungu anatuwazia mema na anatujali sote. Swala la haki, kile ambacho Mungu ameweka kwa sehemu ya maisha yako, kama ukiwa mvumilivu wa ahadi zake kitatimia. Kama Bwana alitamani ufike katika hatua fulani ya maisha ili uweze kuwa mbaraka wa watu. Unajua kuna wakati Bwana hawezi kutumikisha baraka fulani kabla hatujaelewa uzito wa hizo baraka. Na ndio maana sasa tunapotaka kuzikimbilia kwa haraka tunajikuta wengi wetu tunadondoka. Kwa hiyo matokeo ya uchaguzi wetu yanatuambia kwamba tunayemtumikia ni nani. Ukiwa ni mtu wa papara ambaye hutaki kusikia sauti ya Bwana na kile ambacho ni haki yake kwako, kwamba wewe utakuwa hivi na kwa namna hii Utaweza kuwa mbaraka, alafu wewe ukataka kuwa tofauti, ukafikiria kwa maono yako binafsi kwamba nikiwa hivi ndio nitakuwa mbaraka, basi unakinzana na kile ambacho Bwana amekifanya. Kwa sababu ni kweli tuna utofauti, tunazaliwa tofauti, lakini haimaanishi ya kwamba tuna hatima mbaya au tunaweza ukawa na hatima tofauti. Nina kawaida ya kusema kwamba tunaweza tukawa na njia tofauti, ila hatima yetu ni moja au destination yetu ni moja, kwamba wote wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, lakini wote lengo letu tufike mahali pamoja. Kwa lugha nyingine, lengo letu ni kupata uzima wa milele. Kwa hiyo haijalishi utakuwa na mapungufu ya aina gani, au utakuwa na uwezo gani, au utaweza kufanya nini au huwezi kufanya nini, hilo linapaswa kukufanya uendelee kumsogelea Mungu zaidi na kuomba usaidizi wake na kuendelea kujua hekima yake ni ipi katika maisha yako. Tuache kujitafutia haki zetu binafsi. Tuache kuharibu haki za wengine eti kwa sababu tunadhani hawastahili nafasi walizonazo. Hapana, hapana. Mungu ni wetu sote, na kama wewe ambavyo utamani kutendewa hivyo, kuchukuliwa haki yako, basi usichukue haki ya mwingine.
Amina.
Yes.
Mchungaji, nashukuru sana kwa kuwa nasi kwenye kipindi cha leo.
Asante.
Tumejifunza kuhusu Yakobo na Esau. Na tunaona katika yote wajibu binafsi unachukua nafasi kubwa sana kwenye masuala hayo.
Yes, yes, yes.
Maana kama Yakobo angekataa katu katu, huu yote yasingetokea.
Sahihi kabisa.
Yes. Nikukaribisha tena kwenye kipindi kingine. Tukiwa tunafunga kipindi chetu tupatie ombi.
Yes. Tuombe. Baba yetu na rafiki yetu Yesu Kristo, jina lako takatifu litukuzwe. Asante kwa ajili ya hekima ambayo umetusaidia katika kujifunza mapenzi yako kupitia wahusika hawa Yakobo na Esau. Tunaomba msamaha kwa nyakati ambazo tulishawishika kuhoji hekima yako, tulishawishika kukutilia mashaka na kudhani ya kwamba huwezi. Hivyo Yesu, tunakusihi tupatie nguvu na utusaidie kutenda yaliyo haki, kutenda mapenzi yako, maana sisi ni watoto wako. Roho wako atuongoze na baraka zako zitembee nasi sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kitabu cha dhahabu hatuna la ziada siku hii ya leo. Tumekuwa tukiongelea Esau pamoja na Yakobo. Tumeona jinsi maisha yao yalivyokuwa. Tumeona udanganyifu wa Yakobo ulisababisha madhara gani, lakini zaidi ya yote tumeona wajibu binafsi unachangia vipi katika makuzi yetu kiroho, lakini pia kijamii. Nilikuwa naye Mchungaji Baraka Tungaraza siku hii ya leo na tumeishia hapa. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, mimi ni Rebecca Dennis. Kwa heri.